Jinsi ya kukadiria mazao ya mihogo. Moja ya changamoto kuu kwa wakulima wa mihogo ni jinsi ya kukadiria thamani ya mazao yao. Mhogo ni mmea ulio na mizizi yenye thamani iliyofichika ardhini. Kuwa na vifaa vinavyoweza kukadiria mazao ya mizizi ya mihogo unaweza kuwa na thamani gani?
Nǹkan tó fà á nìyí, gbogbo tẹ́lẹ̀ a kì í ṣe òdiwọ̀n.
Hapo awali hatukuwa na njia ya kukadiria thamani ya mihogo tuliyotaka kuuza, lakini sasa tunajua tunachoweza kupata kutoka kwenye shamba la mihogo.
Ká máa wọ̀n, ká máa ṣe òdiwọ̀n yẹn, ó lè má mú nǹkan tá a fẹ́ wá.
Wakulima nchini Nigeria wamekuwa wakifanya kazi na washauri kutoka Npower na watafiti kutoka IITA.
In terms of marketing, we used to sell it for general market.
Ikija upande wa mauzo, huwa tunauza katika soko la kawaida na pia tunasambaza kwa makampuni yanayosindika. Hapo awali wakulima wetu walikuwa hawajui hata ukubwa wa mashamba yao, lakini kupitia mikutano tunayofanya tunaonyesha jinsi ya kupima mashamba na kiasi cha mimea ya kupanda.
How to measure their field, the population so they are supposed to plant on their field.
Njia bora ya kukadiria mavuno kwa usahihi ni kuanza kwa kupata ramani sahihi ya shamba, kisha kupima ukubwa wa shamba na idadi ya mizizi ya mihogo inayotarajiwa kutosha shamba husika. Kuna programu ya kupima shamba unayoweza kutumia kwenye simu yoyote ya Android. Unaiwekea mipangilio ya hekta, kisha unatembea katika kingo za shamba la mihogo. Itakuhesabia ukubwa kamili. Sasa tumejua ukubwa wa shamba. Lakini kwa kawaida mihogo haipandwi katika mistari. Masuala mengine yatakayoathiri mavuno ni pamoja na aina ya udongo, mkao wa shamba, aina ya mbegu na usimamizi. Ili kuwa na kadirio bora la mavuno yako, unafaa kuwa na vipimo sahihi zaidi kutokana na sampuli ya kutosha katika kila shamba. Ili kuhesabu uzalishaji kwa kila shamba, tunafaa kujua idadi ya mimea ya mihogo kwa kila kipimo na kiasi kinachozalishwa na kila mmea. Je, tunatumiaje mbinu hii? Unahitaji vitu hivi: kamba au tepe tatu za mita 5, vijiti vitatu, ratili za shambani, kikapu au ndoo ya kuwekea mizizi. Chagua maeneo matatu ambayo yapo mbali na mipaka ya shamba, lakini yawe yanawakilisha sura ya shamba lote. Katika kila eneo unalochagua, tumia kamba za mita 5 kuunda umbo la pembe tatu. Shikilia ncha ya kila kamba kwa kijiti. Umbo hili la pembe tatu litakuwa na mita 5 kila upande. Ili kupima zao, mimea mitatu iliyo karibu kabisa na kila kona ya pembe tatu inavunwa. Mizizi yote inakatwa kwenye shina na udongo pia unaondolewa. Ncha ya mzizi pia inakatwa pale ambapo kipenyo ni sentimita 1.5, yani upana wa kidole kimoja. Idadi ya mizizi na uzito ghafi wa kila mzizi unarekodiwa.
For me, it's easy to count each of the
Ni rahisi kwangu kuhesabu idadi ya mimea ndani ya umbo la pembe tatu na pia kung'oa mimea mitatu kila kona za pembe tatu.
The tree plants within the corner of the triangle.
Taarifa hizi zinatumiwa kuhesabu jumla ya mavuno, lakini pia zinaweza kutumiwa kulinganisha matokeo ya mimea tisa tuliyong'oa.
From the three triangles.
Ohun tí mo rí kọ́ nínú bí a ṣe ń ka
Kile nimejifunza kuhusu kuhesabu ndani ya pembe tatu ni kwamba nimeweza kujua mavuno ya kutarajia kutoka shambani. Sikuwa nimejua hili. Kuhesabu mimea hiyo iliyo katika pembe tatu kumeniwezesha kujua mavuno ya kutarajia kutoka tulichokipanda.
A fi mọ iye tí a rí jáde ńbẹ̀ tí ò fi jẹ́ pé a jẹ gbèsè.
Kwa hivyo, unaweza kufanyaje ili kuhesabu mavuno ya shamba lako? Kwa shamba hili tutafuata kile mtafiti anafanya pamoja na mkulima. Ukubwa wa shamba unapimwa kwa kutumia programu ya simu. Sehemu tatu zinazowakilisha shamba lote zinachaguliwa, halafu umbo la pembe tatu linapimwa kwa kila kimoja. Idadi ya mimea ndani ya kila umbo inahesabiwa na kisha mihogo mitatu iliyo karibu na kona tatu inavunwa.
Kwa kutumia ratili za shambani, unapima uzani wa mizizi ya kila mmea na kuandika uzito huo. Idadi unayopata inatumika kuhesabu kadirio la jumla ya mavuno. Sasa tufanye hesabu. Andika ukubwa wa shamba ambalo umepima. Katika shamba hili ni nusu hekta, yani 0.5. Halafu idadi wastani ya mimea katika kila pembe tatu, katika mfano huu ni 12. Sasa weka uzani wa kila mzizi kutoka kwenye kila pembe tatu. Kumbuka, mimea mitatu kutoka kila kimoja. Hesabu uzito wa wastani wa kila mzizi kwa kila pembe tatu. Ni kilo 3.93 katika mfano huu. Sasa hesabu uzito wastani wa kila mzizi kwa kila mmea. Kwa kugawanya 3.93 na 3, katika mfano huu ni kilo 1.31. Kisha tukokotoe mavuno kwa kila hekta. Kwanza zidisha idadi wastani wa mimea kwa kila pembe tatu, ba, na uzito wa wastani wa mizizi kwa kila mmea, cha. Halafu gawanya nambari hiyo kwa 10.825. Je, ni kwa nini ugawanye kwa 10.825? Ni kwa sababu hiyo ndiyo mita mraba kwa kila pembe tatu. Kufanya hivyo kunakupa wastani wa mavuno kwa kila mita ya mraba katika kilo. Hatimaye zidisha namba hiyo kwa 10,000. Je, ni kwa nini kwa 10,000? Hii ndiyo mita za mraba kwa kila hekta. Kwa hivyo unapata kwamba mavuno kwa kila hekta ni kilo 14,522. Lakini unataka kujua ni kiasi gani unaweza kuvuna kutoka kwa shamba lako. Chukua hesabu ya mavuno kwa kila hekta ambayo umepata. Katika mfano huu ni 14,522. Kisha zidisha kwa ukubwa wa shamba lako. Katika mfano huu ni nusu hekta. Kwa hivyo idadi ya mavuno kwa shamba hili ni kilo 7,261. Kwa hivyo ukifanya hivyo kwa mashamba yako yote ya mihogo, utakuwa umehesabu jumla ya mavuno yako. Haitakuwa sahihi kwa 100%, lakini ni sahihi zaidi kuliko kukisia tu.
The thing I saw is that is very important.
Niliona kwamba ni muhimu sana kufahamu mavuno, kujua ninachokitarajia kutoka shambani mwangu.
Yield. Know the what I'm expecting from my field, from 1 hectare.
Ni muhimu kujua idadi ya tani za kutarajia. Hapo awali tulikuwa tunapanda tu, alafu tunaleta magari ya mizigo na kuhesabu kwa kutumia uwezo wa magari hayo.
How many tons I'm expecting is very important. Before we don't do that. We don't do that. Just plant, bring your pickups. We are measuring in pickup.
Àti nígbà tí ẹ ti wá bá àti ẹ̀ mọ̀ tẹ́lẹ̀tẹ́lẹ̀, àmọ́ nígbà tí ẹ ti wá dá wa lẹ́kọ̀ọ́, ó ti fi yé wa wípé tí wọ́n bá fẹ́ rà, àmọ́ tá lè tà tó lè pé wa.
Baada ya mafunzo, sasa kama mtu anataka kununua tani fulani, tunamwambia tunayo.
Kutokana na kile tunafanya sasa, ni hakika kwamba siku za usoni tunaweza kutumia mbinu hii kupata pesa nyingi. Kwa hivyo sasa tunafahamu kwamba inawezekana kujua kiasi cha mazao yako kabla ya kuvuna. Ni kama unaweza kuona chini ya ardhi. Ili kuhesabu mavuno, tunafaa kujua ukubwa wa shamba kwa usahihi, kujua msongamano wa mimea na uzito wa mizizi inayotumika. Baada ya kupata maelezo hayo, unaweza kuhesabu mavuno ya shamba lako na hivyo kujua kiasi unachoweza kuuza sokoni au ili kusindikwa. Kujua kiasi unachoweza kuvuna pia kunakuwezesha kukadiria mapato unayoweza kupata.